Msemaji alishazungumza, tutegemee kutambulishwa huyu mchezaji. Sasa huku pembeni anatokea Elie Mpanzu, katikati anatokea Feisal. Jamani, watu wanatokea wapi?
Bwana, afu umeona balaa ulifanya Mpanzu kwenye mechi ile?
Hapana, sijaona bwana.
Ah, kaka. Alikuwa na doubt, kuna kama movement mbili hivi.
Hatari sana.
Bwana.
Hatari.
Kaya tu tuendelee na beauty Zanzibar Finest hayo ya Elie Mpanzu, anasema ya Kaisari mwachie Kaisari.
Kaisari. Sawa sawa. Bwana Kaisari tumwachie Kaisari kama anavyosema hapo Jiva Osman. Bwana, kifupi tu kwa swala la Feisal tuliache kidogo. Maana mjadala wake ni mrefu, haujawahi kuisha tangu dirisha limefunguliwa, ligi imeanza, kazungumzwa sana kutoka midomoni mwa watu na bado anaendelea kuzungumzwa na jambo lake ndio limezidi kupamba moto sasa hivi. Yaani watu sasa hivi wamekuwa vichwa vyote vimepagawa. Upande wa pili Jangwani huku mafuriko. Wanawaza akienda huyu kule Simba tena na kule kuna Elie Mpanzu, sijui kuna nani kuna nani kuna nani, majanga matatizo, wao wenyewe kule ndani hawaelewani vizuri. Ukija upande wa pili Azam huku ndo anaumiza kichwa kabisa, wanasema akiondoka sasa tutampata nani mwingine kama yeye. Kwa ni balaa tupu. Watoto wadogo nao chini huko wanasema sasa wale nao pia wakishachukua na yule wana yule tena na yule, jamani sisi tutafikia wapi?
Alafu Bwana Juma Issa, kuna maneno yalikuwa yakisemwa hapa, kuna timu hapa Tanzania ilikuwa inasema kwamba Feisal akiweza kusajiliwa wao wapewe B moja. Bwana, nimefuatilia ile ni mchongo mchongo tu. Tuendelee.
Ile kweli ni mchongo, ilishakanushwa ile. Ile haipo.
Ile haipo.
Haipo kabisa. Bwana, turudi ligi kuu. Ligi kuu bwana inaendelea.
Ndio.
Jana ikichezwa akicheza Azam tumeona, na juzi pia tumeona akicheza bwana Yanga.
Wananchi.
Wananchi. Na leo pia ligi inaendelea kama kawaida. Azam wanaongoza ligi, lakini kuna watu wana vipolo. Tumeona Yanga amecheza juzi lakini Simba hajacheza. Na mechi tarehe 8 ukiangalia na leo ndo kwanza tarehe 2. Hii inatokana na nini? Kwa nini wana TFF wanajaribu kuweka vipolo kwa mtu ambaye anacheza tarehe 8 na leo ndo kwanza tarehe 2?
Kwa mtu ambaye anacheza tarehe 8 na leo ndio kwanza tarehe 2. Hilo unaweza nisiliingilie sana kwa sababu kuna mamlaka husika ambazo zinahusika na hilo, kwa sababu mpaka wanapopanga si kwamba hawaoni kile ambacho kinachoendelea kwamba kuna mbanano wa ratiba. Wao mpaka wanapanga, ina maana kwamba wamekaa, wamefikiria, wameona inastahili klabu kucheza ndani ya muda huo ama tarehe hiyo ambayo wamepanga. Kwa hiyo kama wamepanga, ndio maana vilabu vinashauriwa kuwa na kikosi kipana, sio watu wengi. Kwa sababu inapotokea ratiba kama hivyo kubanana, mashindano mengi, inabidi uwe na wachezaji wengi wenye quality, sio kwamba asipokuwepo fulani matokeo hakuna. Hapo utajikuta unailaumu bodi. Kuna kipindi itabidi mechi zibanane, unacheza leo, kesho unapumzika, kesho kutwa unashuka dimbani. Kwa hiyo itakuwa ni swala la kawaida tu. Kwa mpaka wao wamepanga hivyo, ina maana kwamba tayari wanaelewa ni kwa nini wameweza kupanga ratiba hivyo.
Sawa sawa, lakini tumeona pia leo kuna faini zimetoka bwana. Bodi ya ligi wametuma bwana mtandaoni huko bwana barua zao zile, watu wamepigwa faini.
Leo zimetoka.
Nimeona Ahmed Ally na Simba yake wamepigwa faini milioni 5. Nimeona Pamba Jiji naye pia kachapwa milioni 5. Nimeona pia huku upande wa pili ndugu yetu naye pia Ally Kamwe kachapwa milioni 5, lakini kimya, yeye hajalipa mpaka saa hizi kimya. Tumejaribu kufuatilia bwana kwenye vyanzo vyetu vya habari, tumeona kimya huyu bwana mpaka saa hizi. Hii kwa nini TFF huwa wanachelewa kutoa hizi adhabu? Na tayari tatizo huwa linaonekana na inajulikana kabisa chanzo kikuu cha tatizo ni hili hapa, lakini wao wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi. Hii inatokana na nini? Je, ni mazingira huwa yanatengenezwa au wanatafutaga haki ya design gani? Na kwa nini hizi faini zinakuwa ndogo ndogo? Kwa sababu zimekuwa ni nyingi, watu wanafanya haya matukio na wanapigwa hizi faini milioni 5, milioni 10, lakini bado vitu hivi vinakuwa vinaendelea. Hii inatokana na nini?
Hiyo inatokana na kuwa labda unaweza ukakuta mamlaka husika inaweza ikawa inajaribu kujiridhisha ama kufanya kulifuatilia jambo kiundani ili inapokuja kutoa hukumu isiweze kuja kuwa na doubt au kutokuwa kutendeka haki, kwamba kile ambacho kitakachotoka kiwe kinastahili, kwamba fimbo ambayo itakupiga iwe ni inakustahili. Kwa makosa kujirudia rudia, kwa mimi kama navaa koti la mamlaka husika ya kuweza kutoa hukumu na kutafsiri sheria, mimi ningeweza kuomba watu hao wanapigwa adhabu kali, hususan makosa ya kujirudia rudia, kwa sababu haiwezekani labda tuchukulie klabu imepigwa labda faini ya kuchelewa kwenye mchezo, umeona? Alafu mechi inayofuata labda zinapita mechi 3 4, inarudi kosa linajirudia.
Kwa msimu hata mara tatu. Tunashuhudia Young Africans sasa hivi kupita nyuma ya geti, wameshapigwa faini sana, lakini swala lile limekuwa lina mwendelezo.
Bado najirudia.
Kwa hiyo mimi ningeiomba mamlaka husika, ningeziomba kamati ambazo zinahusika kuweza kutoa adhabu kali ambayo kana kwamba ukitoa mpaka watu wanashindwa kuistahimili. Kana kwamba mimi najua naona ya masuala hayo yatakoma, hayatojirudia, yatatokea lakini mapya, sio makosa yale yale, kwa sababu mpaka watu wamekuwa wanajiuliza, kwa sababu kosa linajirudia rudia. Mfano Bwana Ali Shaban Kamwe kutokana na baadhi ya kauli zake amekuwa akikosea kosea.
Kamwe.
Watu wamekuwa amekuwa akipewa onyo mara kadhaa, hivi sasa limeibuka tena la Bwana Sanda.
Na amekuwa akipewa onyo mara kadhaa.
Watu wamekuwa wanajiuliza kwa nini ni Ally Kamwe tu na kwa nini si Ahmed Ally. Mimi ningependa kuwa wapewe sheria, waweze kuwekewa sheria kali na adhabu kali ziweze kuchukuliwa kisheria, ili kukomesha kabisa vile ambavyo vinajirudia rudia. Ally Kamwe mimi na mshauri angepaswa kuwa na mipaka ya maneno. Kwa akiendelea hivi tunaweza tukashuhudia akafungiwa kama ndugu yake Bwana Manara.
Maana na akaipoteza karia yake.
Akaipoteza kabisa karia yake.
Na hivi Manara yuko wapi kwanza? Maana umemgusia huyu bwana kapotea kabisa. Yuko wapi sasa hivi kwanza?
Bwana Haji Sande yupo tu hapa, Bwana Haji Sande yupo mjini, anawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, alafu unauma na kupuliza.
Yuko wapi? Huyu bwana kapotea kabisa.
Anauma na kupuliza.
Tangu alivyoonekana siku anatambulisha wachezaji mpaka leo viwanja vya Jangwani haonekani hata kidogo. Uzinduzi wa jezi mpya hizi hatujamuona.
Hawamjui.
Hamjui?
Hawamjui.
Hamjui kivipi tena?
Kwa engineer alisema yule atakuwa mwanachama wa kawaida tu. Yule si msemaji tena, msemaji anayemtambua yeye ni Ali Shaban Kamwe. Na ndio maana hata sasa hivi engineer pamoja na Manara hazihivi kabisa na wawasiliani. Kutokana tunamjua Manara ni mtu wa kupaniki. Sasa unavyomwambia humfahamu, alafu umetoka upande wa kwanza kuja upande wa pili na mkampa kawa msemaji, kaingia kwenye adhabu baada ya kupishana na Wallace Karia wa rais wa TFF, shirikisho la mpira la Tanzania. Baada ya kufungiwa alivyokuja kutoka kwenye adhabu ile, alirudi ndani ya muda mfupi sana. Tumeshangaa kauli inatoka kwa engineer kuwa hamfahamu yeye, anamjua kama mwanachama wa kawaida na si msemaji tena, na msemaji ni Ali Shaban Kamwe. Sasa tulikuwa tumeingia tu huko kwa
Tuliingia tu kwa tujue huyu bwana saizi yuko wapi? Maana amepotea kabisa, hatumuoni mjini.
yupo huyu bwana, yupo ananyuka suti anaenda
Vurugu vurugu zake zote hatuzioni, kelele kelele zote hatuzioni. Yaani sasa hivi mji umepoa bwana Sande, hatuelewi chochote. Tunamuona tu kwenye TV yake huko anafanya fanya mahojiano na yeye kwa mwandishi wa habari. Kutoka kwenye uhamasishaji mpaka afisa habari mpaka kwa mwandishi wa habari. Ni fursa ametumia. Sasa tuachane na huko bwana, ndugu yangu. Tumezungumza vitu vingi, lakini kubwa lilikuwa la Fei. Tumegusia kidogo kwenye ligi hapo na hizi adhabu ambazo zinatolewa. Hizi adhabu sasa hivi zimekuwa hazieleweki. Adhabu zimekuwa ni ndogo ndogo mno, afu kesi zimekuwa ni za kujirudia. Yaani ni zile zile kila siku. Yaani matatizo ni yale yale. Yaani inakuwa kama vile kwa marefali ambao wanachezesha. Leo anapigwa faini milioni 5, kasimamishwa mechi 3, na wakati kule mtu kashapewa milioni 30 ili amuue mtu huko kwenye mechi. Na katika kawaida mtu kama huyo piga mechi 15 hamna kuingia uwanjani na faini milioni 50, kesho arudi.
Kosa ambalo bodi ya ligi imeweza kutoa hukumu hii leo. Wameanza na Pamba Jiji katika mchezo ambao ulichezeka pale CCM Kirumba siku moja kabla kuelekea katika mchezo. Simba walikuwa wakifanya mazoezi ya mwisho, kulitokea mtafaruku wa masitofahamu watu, mkuu wa mkoa aliweza kuibuka pale, baadhi ya mabouncer wa timu ya Pamba Jiji waliingilia mazoezi yale. Baada ya Simba kupurukushana, ndipo akaja mkuu wa mkoa pamoja na maaskari kwa ajili ya kuweza baada ya majibishano ndipo akaanza kukamatwa watu wanatiwa kwenye defender. Kwa kuna mvutano. Baada ya hapo wakaachiwa. Swala lile Simba waliandika hata kwenye peji yao, kwenye kurasa zao zote Instagram, Facebook, waliandika wakilalamikia kitendo hiki. Hukumu yake imetoka leo na Pamba Jiji wameweza kupigwa faini ya milioni 5.
Semaji alivunja kioo cha gari.
Kio alivunja semaji imepigwa klabu.
Hii nayo imekaaje sasa?
Hii imekaja.
Yaani niue mimi ikahukumiwa familia kweli?
Semaji amepewa dhamana.
Okay.
Yani na ndio maana hata wewe bwana labda uvae uhalisia wa bwana Ali Shaban Kamwe, uwe afisa habari wa Young Africans, itokee uje useme kitu hapo. Wallace Karia labda tunachukulia mfano Wallace Karia labda ukamkosoa kinyume na kufuata sheria, ukatoka kwenye vyombo vya habari ukasema, wao watasema umefanyaje?
Yani wewe mpaka uzungumze kitu kinatoka kwenye uongozi inaletwa kwenye kinaletwa kwako, kishaletwa kwako wewe ndio unaufikishia umma, unapaza sauti kwa kufikishia umma, yani wewe ni afisa habari.
Kwenye uongozi ndio kinakuja kwako. Una publish sasa. Umma.
Sasa semaji kitendo cha kufanya vile yeye itafsiriwa yeye amepewa dhamana, na ndio maana hata lungu
Na yani kapewa ruhusa kutoka ofisini.
limeipitia klabu. Simba nayo imepigwa milioni 5 faini kwa kosa la kung'oa kioo pale katika ile hali ya mvutano mvutano, wakidai kuwa baadhi ya viongozi kama meneja wa timu aliweza kukamatwa na mkuu wa mkoa pamoja na maaskari ambao walifika pale, pamoja na Selman Matola yule alikuwa akishuka kwenye gari kuuliza vipi, naye anaambiwa choma kwenye defender, choma kwenye defender. Hatima yote katika kuvutana vutana ndo wakawa wamefikia hatima na kuachia mkuu wa mkoa naye akafanikiwa kuondoka. Watu walidoubt sana kuuliza kwa nini anatoka kwenye ofisi zake, anatoka kwenye majukumu yake na kuja kuingilia mambo ya kimpira serikali. Mamlaka zinazohusika zijaribu kuliangalia hili. Nikwambie tu leo bwana, hukumu imetoka. Watu wamepigwa milioni 5 mpaka ambaye alifatwa, Simba nao wamekula milioni 5.
Mkula milioni 5 5. Mkula milioni 5 5 wote.
Bodi ya ligi imechukua milioni 10 kwenye mchezo ule.
Kujumlisha na Ali Shabani Kamwe milioni 15. Bwana TFF wana hela. Bwana mzigo umeingia asubuhi tu, lakini mmoja hajalipa, imeingia 10.
Hatari sana. Yani sakata la Bwana Sanda linaenda vipi?
Bwana akalipe. Bwana sakata bwana Sanda bwana, huyu bwana Sanda yule ni mtu mzima. Yule ni mtu mzima.
Sanda ni brandi kubwa.
Ya Sanda ni brand kubwa kushinda Ally Kamwe. Kwa hiyo yeye Sanda hawezi akakaa akawa anabishana na mtoto mdogo kama yule.
Alionekana na Baba Levo akimwombea msamaha. Alipiga paka magoti chini anamwambia Bwana Sanda, tumetoka wote Kigoma kwenye mawese. Wewe ni brandi kubwa, uwezi ukakaa unabishana na mtoto huyu. Mimi namuombea msamaha. Alipiga magoti Bwana Sanda aliambia hapa no doubt hatuwezi kuzungumzia kitu kama hicho. Tunadhani tutazungumza kwa wakati mwingine. Hapa tuzungumze kilichotuleta.
Yeah. Ndio jinsi ilivyo. Sanda ni mtu mzima na pia ile ni brand kubwa sana. Hawezi kukaa akawa anabishana na yule mtoto kwenye mitandao, au hawezi akawa anakaa anaanza kumzungumzia Ally Kamwe. Hiyo maana yake anapokaa kumzungumzia Ally Kamwe ndo anampandisha sasa.
Ndo anampandisha.
Unaona? Anampandisha. Kwa hiyo yeye amejaribu kutumia busara tu na hekima kwa kukaa kimya. Yeye sasa ndo ahangaike. Afisa habari mwenzetu.
Watu wanakwenda nchi moja huko.
Yeye ndo ahangaike.
Watu wanakwenda nchi moja kule.
Tunaenda nchi moja. Hatari.
Hatari sana.
Tunapishana siku tu kucheza.
Mafahali wa Kariakoo wanadondoka nchi moja.
Wanapishana siku tu kucheza, sijui itakuwaje.
Simba na Constantine Mali, Yanga na MC Aja.
Kwa hiyo huyu anampokea huyu, huyu anampokea huyu.
Nchi huko kwa moja. Sasa sijajua nani kwa kurudi safari itakuwa ndefu.
Kwenye mapokezi sasa kule. Shida mapokezi, airport si moja. Mapokezi.
Shida ya mapokezi.
Hoteli hizo za kulala sasa.
Hoteli watakwenda tofauti tofauti.
Uwanja wa ndege ni mmoja.
Watafika kwa wakati tofauti tofauti.
Bwana, hii ni Wasamalia Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment, ukishare ndio utakuwa umetisha ile kinoma noma. Tulikuwa tunajaribu tu hapo kuzungumza na kukuletea yale ambayo yanaendelea katika mitandao. Wengi sasa hivi tumekuwa ni wavivu kupita mitandaoni, lakini tukaamua kukuletea hizi dondoo chache chache, lakini bado tuna mengi ya kukuletea kwa sababu mitandaoni vitu haviishi, visanga haviishi, vikolokolo haviishi. Nikiwa kushoto kwangu hapa na Njiva Osman.
Ningependa kugusia hapo ama kuongeza. Bana, kubwa na zuri, nipende kuwaambia wapenzi na wadau wetu wa Wasamalia TV ambao mnatukopesha muda na tunawalipa habari mbalimbali zile ambazo tunakusanya kila itwa usiku. Kikubwa bwana, wewe bonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kabisa kuweza kuhabarika kila ambapo utawasha data, notification itakufikia na utakuwa kwanza kabisa kuweza kuona habari zetu ambazo tunazifanya na tunakusanya kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania na kukusanyia ndani ya makala moja tu ya Wasamalia TV. Langu jina ni Jiva Othman, nilikuwa niko na Juma Isa kwa ajili ya kukuletea dadavuzi ya machambuzi ya mambo ya kimichezo.
Like AJ Voice.
Mambo ni mengi, lakini tumegusa machache kati ya mengi, hususa swala la beauty Faila Sufri, Zanzibar Finest.
Behind the camera unakutana na Tachi Mtumbadi, Totobadi, Toto Tundu pale bwana, usiache kwenda kufollow kwenye akaunti zake za Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Njiva Osman pia anatumia majina hayo hayo, Njiva Osman. Ukiingia TikTok anatumia Njiva Mpenja.
Mambo Malila.
Njiva Mpenja. Kwa hiyo fika kule usisahau pia kumfollow, utakuwa umetisha pia hivyo hivyo. Mimi mwenyewe pia ukiingia TikTok, Instagram, J Voice Mtumbadi Totobadi hapo.
Hiyo inakuwa imeisha, au vipi bwana? Tukutane mpaka wakati mwingine. Mimi na sign out, bye bye.
Na mpaka wakati mwingine tena.